Hii ni Habari Kwanza.
Sikutegemea kusimama hapa nikute watu wengi hivi. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa. Nianze kwa kurudia pole ambao tuliitoa, serikali ilitoa na mimi nilitoa kwa ajili ya wananchi wetu waliopata ajali ya moto. Tumeshalizungumza sana, basi hiki kisirudiwe tena, na kama kuna mbinu za shetani akashindwe na akalegee kweli kweli. Msamvu oye! Ndugu zangu, mimi nilikuwa na wasalimu, lakini pameulizwa baadhi ya maswali hapa. Kuna swala la vitambulisho vya NIDA, kwamba mtu anatoka Kilosa anasubiri kitambulisho wakati NIDA wangeweza wakapeleka kule. Sasa kwa sababu nimemwona hapa mkuu wa wilaya yuko hapa, sifahamu, unalifahamu mama? Haya, hebu njoo lielezee hili. Kuna mtu wa NIDA hapa?
Mheshimiwa Rais,
Kuna mtu yeyote wa NIDA hapa au mfanyakazi wa NIDA yuko wapi? Hawapo hapa. Haya, tumsikilize DC.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nikupe pole sana kwa safari, lakini karibu sana kama wananchi walivyokukaribisha. Swala la NIDA ni swala limekuwa mtambuka, hasa kipindi hiki ambapo wananchi wanatakiwa wafanye kusajili simu zao za mkononi. Kwa hiyo ofisi iko hapa Morogoro na wala sio mbali sana kutoka hapa Msamvu. Ngoja nimalize. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba kuna wananchi wanaotoka Kilosa na maeneo mengine na wengine wanafika ofisini kwangu, na nimewasiliana na meneja wa NIDA na kwa sasa hivi wanatoa namba ambazo mwananchi akishajiandikisha anaweza akapata ile namba wakati anangoja kitambulisho akaenda kufanya usajili wa namba wa simu yake. Lakini kwa wale
Kwa hiyo katika mkoa mzima wanatoa namba tu hapa Morogoro.
ninavyofahamu Mheshimiwa.
Kwa nini hawajaenda kwenye makao makuu ya wilaya nyingine?
Mheshimiwa, jibu walilonipa waliniambia kwamba wako ni wachache sana kwenye ofisi ya hapa Morogoro. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa mkurugenzi wa NIDA atusaidie katika tatizo hilo.
Nani? Halo? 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 Kiaule? Mbona haizungumzi? Halo, halo. Zungumza kwa sauti sikusikii. Ongeza sauti hapo. Halo. Marahaba, hujambo? Halo, unanisikia?
Zungumza kwa sauti, niko Morogoro hapa, nataka uwaeleze watu wa Morogoro. Zungumza kwa sauti sasa.
Naam.
Unanisikia?
Sikusikii vizuri, sikusikii vizuri.
Cheni tu niwaeleze Magufuli kapania odadi Magufuli cheza nipone sopenda wabanecho Magumwa cheni odadi asacheza nipone jembe toka Chato Magufuli ndo rais wa wanyonge aga mpole mtu wa dini hajachoka, tunashukuru amesame mara 70 Papii Kocha sasa yupo huru. Wa Tanzania tupewe nini? Vilokufa yekavifufua, karudisha nidhamu serikali.
Halo. Marahaba, ujambo? Haya, niko Morogoro hapa.
Ndio.
Nimeelezwa tatizo la NIDA. Mna ofisi moja tu katika mkoa mzima. Kwa nini?
Morogoro kuna ofisi hapo, ofisi nyingine imefunguliwa mjini hapo mjini kuna ofisi nyingine hapo kwenye halmashauri mjini hapo Morogoro.
Unazungumza? Jamani, tumsikilize basi. Unazungumzaje? Hebu zungumza kwa sauti, watu wakusikie wa Morogoro.
Nasema hapo Morogoro, kwa Morogoro, wilaya ya Morogoro kuna ofisi mbili ambazo ziko hapo. Iko moja Kihonda, iko Kihonda ndio ofisi kama vile na kama ofisi ya mkoa, na kuna ofisi nyingine
Sasa jamani, simumsikilize kwanza ajibu, au niwaachie mkamuulize ninyi wenyewe? Mimi nataka nisikilize majibu yake, alafu niyalete kwenu. Hebu elezea.
Samani mkuu, hapo Morogoro kuna ofisi mbili, moja iko Kihonda, kuna sehemu inaitwa Kihonda Tungi, moja iko Tungi ambayo ni ofisi ya wilaya na ofisi vile na kama ofisi ya mkoa.
Aha.
Hapo vile vile kuna ofisi nyingine ndogo mjini hapa ni katika sehemu ya halmashauri, kuna ofisi nyingine iko pale. Kwa kuna ofisi mbili hapo kwa wilaya ya Morogoro mjini na Morogoro vijijini, kuna ofisi mbili.
Na Kilosa,
Kilosa iko ofisi moja.
mbona watu wa Kilosa wapi wanakuja hapa na wanapata shida?
Watu wa Kilosa kama wana
Sasa nisikilize mkurugenzi. Uko wapi? Uko Dar es Salaam?
ndio niko Dar es Salaam.
Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usovu tatizo hili la NIDA. Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku 3. Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili mzunguke katika wilaya zote, na mlifanye hili zoezi haraka ili kusudi watu wapate simu zao. Wanataka kusajili simu na zoezi hili linaenda polepole. Sasa leo uje hapa ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa, na hili liwe pia kwa Tanzania nzima. Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu. Umenielewa bana? Uje ukae hapa hata siku 3. Kazi yako. Haya, kazi njema. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, nimemwagiza mkurugenzi mkuu anayehusika na NIDA, Dr. Kiaure, atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3 ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho.
Kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani kwa kushindwa kufanya majukumu yao, halafu waharibu majukumu ya wananchi ambao wanaacha kazi zao za kufanya kazi huko.